Naitwa Mama Yanga. Ukisikia Mama Yanga, wale watoto wa Jangwani, watoto wangu wote wakina Dube, wakina Kakome, wote wachezaji.
Kakome.
Kwanza mimi sijaufurahia ubingwa sana. Wameniumizia mwanangu Kakome. Lakini yote kwa yote nasema ni mipango ya Mungu. Namtakia kila laheri mwanangu apone, aendelee kucheza mpira. Umeona wanasema wao hawezi kupona, wenyewe sio Mungu. Mungu ndo mpangaji wa yote. Hata yeye alivyokwenda uwanjani hakutegemea kama yeye atatokea. Na kitu cha pili nataka kuongea, wanasema injinia anatutapeli sisi, umeona hawezi kujenga uwanja. Sasa nataka niwahakikishie Simba, sisi tumechagua kiongozi wasomi waliokwenda shule na vijana. Umeona, tumeona maendeleo ndani ya miaka 5 kwa injinia, na tunaamini uwanja unaanza kujengwa. Umeona? Bwana, sisi tuna vitendo sio maneno.
Hoja zinakuja kwamba ameshindwa kutimiza ahadi ndani ya miaka 4 na ahadi kubwa ilikuwa ni hiyo ya uwanja.
Wakandarasi washa saini. Umeona uwanja unajengwa, mimi Mama Yanga ndo nakuhakikishia. Injinia uwanja anajenga, chini atapita maji, juu uwanja wa kisasa.
Chini anapita
Chini anapita maji, uwanja wa kisasa na wenyewe wataiga. Alafu unaingia tu 35,000 huku kuna mabwawa ya kuogelea watoto wetu. Wana enjoy.
Swimming.
Umeona sisi hatuna maneno, tuna vitendo. Na ndio maana tukachagua viongozi vijana, wasomi, wachapakazi. Kwa hiyo sisi tunawapenda viongozi wetu, tunasema waendelee kuchapa kazi, wasisikilize maneno ya watu. Maneno hata kwenye kanga yapo. Umeona hakuna mtu anayemtakia mwenzie mema.
Kwa hiyo injinia 4 tena.
Injinia hata 10 tunamchagua. Wale viongozi waliokuwa sasa hivi hata 10 tena, labda Mama Yanga mimi nife mpaka aseme mwenyewe basi.
Mpaka wewe ufe.
Nakwambia hivi, nasema hivi, labda mimi nife, Mungu anipende, lakini kama nipo, injinia atatumikia ndani ya miaka 10 na anagombea ndani ya miaka 10 5. Wale viongozi wa sasa hivi hatutaki viongozi mbambamba, tunataka yule anayefanya vitendo vikaonekana kwenye Yanga yetu.
Lakini mpaka sasa vitendo vipi ambavyo vimefanya
Uwanja unajengwa, tumeuona mkubwa. Wachezaji wazuri wanaletwa. Japo wenyewe wanasema naiba, sisi tunasema hivi aibi, tunaona vitendo vinavyofanyika. Uwanja unajengwa, wachezaji wanatupa raha, anatuletea wachezaji wazuri, hatutaki madalali.
Haya sawa, mimi nikutakie kila la heri.
Mimi nataka kuongea.
Unaongea nini?
Nataka kuongea hivi, mimi leo mtani wangu leo Azam anachukua kombe. Nini Yanga nikitoka hapa, Mama Yanga nikitoka hapa, napanda ndege naenda Pemba. Azam leo nahakikisha anachukua kombe.
Hamtaki kabisa achukue tena.
Yaani nakwambia tumruhusu achukui. Kwanza vijana, kwanza nataka nikuhakikishie. Una habari kwanza ile akademia ya watoto Tunisia wameingia ubia na sisi, una habari hiyo?
Kwa hiyo Tunisia shatia mkono.
Washatia mkono, wameingia ubia na sisi, wamechanganya akademia ya watoto wetu. Nakumbuka kwanza hata mtoto wa Mwamposa Furudosa yupo, aliwekea Biblia, akachagua mpira na Biblia, akachagua mpira. Yuko kwenye akademia yetu.
Mnatamba.
Unasemaje?
Mnatamba wana Yanga.
Nakwambia hivi, Yanga ninayo na natamba nayo.
Sema hata Azam wanayo.
Nani?
Azam.
Azam awe bingwa, na ndio maana nikamwachia Mwanza. Nikamwambia mwanangu we chukua ubingwa mimi nakuachia nifunge maka.
Mwanza mlimwachia.
Tulimwachia.
Mlifungwa kiuwezo.
Nakwambia nilimwachia, hawezi kunifunga Azam mimi. Nilimwachia nikamwambia chukua, mimi nakusindikiza.
Kwa hiyo mechi ya leo mnahusika.
Tunahusika.
Nia yetu kola kose
Tunahusika kwa mia kwa mia.
Ndio maana mmeweka paredi leo.
Yanga tunaenda tunatamba. Leo napanda ndege naenda Pemba. Kwanza nataka nikuhakikishie, mimi Mama Yanga, kule Pemba watu wa Yanga wamejaa.
Unapanda ndege muda huu
unaenda? Nikitoka hapa nikimaliza paredi yangu nikila biliani yangu, napanda ndege na kwenda Pemba na kisha paka Azam anachukua.
Chelewa.
Sichelewi, ndege ni masaa Mawili tu.
mawili tu.
Ndege zimejaa.
Mwenzio, sikile, mwenye hela sio mwenzio, sio shida zetu.
Mama Yanga sio shida zake.
Sio shida zangu. Kwanza uzee mwisho Chalinze.
Au una kodi kabisa.
Sina nana navong'aa.
Nataka nikwambie, umeona? Yaani sisi Yanga ni kiboko yao Umoja wa Mataifa. Hata wananchi wakitoka huko nje, watu wa nje wanauliza nani bingwa, bingwa Yanga. Na ndio maana ikaandikwa Yanga kiboko yao Umoja wa Mataifa. Ndio maana Na Yanga ninayo na natamba nayo.
Na unatamba nayo.
Alafu nakwambia kuni jezi yangu ya pili imeandika Yanga furaha yangu.
Hujavaa jezi leo.
Yangu ya tatu. Sasa mimi ni mama Yanga, unaambiwa jezi linaongozwa na wazee. Na wazee ndio sisi.
Kwa hiyo huvai jezi?
Sivai jezi lakini natambulika ulimwengu mzima. Mpaka wale Waarabu waliompiga Mangungu wale, unakumbuka? Sikoni Kambela aliyompiga Mangungu yule. Na mimi nataka kusema Mangungu hachezi namba yoyote, wanamuonea baba wa watu. Wamempiga siku hiyo, nikaambiaje? Maana ni askari mwaga maji ya kuwasha yule aliyompiga Mangungu ashuke. Wakaja wazungu, unajua watu wa Simba hawajasoma. Hawajasoma wakaja. Umeona walivyokuja maskari wakawa wanaona mimi naongea na wale Waarabu. Wanaambia my friend Tanzania, mama Yanga naambia very nice. Welcome ya Tanzania. Welcome Tanzania. Wakawa na sogeza sogeza wale maskari. Umeona? Wait wait wait. Wale maskari wananiuliza mama Yanga wait ndio nini? Naambia wait sogea.
Bwana
My friend come here Tanzania. Very nice. Come here Tanzania.
Ukakichapa.
Wanaambia we my friend Tanzania.
Sasa walivyokuuliza wait ni nini ukawaambia?
Nikamwambia hivi, yani mnaambia na hao Waarabu sogeeni nyuma.
Wait ni sogea.
Afu akasemaje? Wakawa wanasemaje slowly slowly slowly. Ina maana slowly tulieni.
Bwana, hao ndio mashabiki wa Yanga wakitoa tambo zao kuelekea.
Kwanza mimi mama Yanga nimesoma enzi ya ukoloni. I love you. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza nilikwenda enzi ya nani mechi ya Arusha. Yule mzee mwenzetu anatia aibu Mama Boko.
Fanya nini?
Anakunywa sana pombe mpaka anajikojoa.
Bwana, wao ndio wana Yanga. Huyo mama Yanga nakwambia yeye amesoma enzi za ukoloni. Nakwambia bwana, alikuja wazungu alipiga Kiingereza, nakwambia wait sogea. Hiyo enzi za
Slowly. Hapo akasemaje give water. Wale wakaniuliza watu wa Simba, water ni nini? Nikamwambia maji.
Kunyweni maji,
Kunyweni maji kwa wingi.
Kunyweni maji kwa wingi, mtulize pressure.
Sana. Hao ndo wasomi wa enzi za ukoloni. Bwana mtazamaji wetu, tuko hapa tunaendelea kukuhabarisha na tunakujuza kile kinachoendelea viwanja vya Karume hapa kuelekea paredi la kibabe kabisa siku ya kilele cha mabingwa wananchi mara tano mfululizo. Mashabiki wametoa maoni yao, bado tunaendelea kuchukua maoni yao, watuambie siku hii kwao imekuwa ni siku ya namna gani, lakini pia wanatazamia nini kuhakikisha kwamba wana Yanga wanakwenda kuanza msimu mpya kwa mwaka 2026 27. Endelea kusalia nasi hapo hapo, tuzungumze pia na mashabiki.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.